Pole za safari.
Yes, asante. Hello, mambo poa?
Gari ilizingua kidogo, lakini sasa hivi naamini imekaa fresh.
Yes, kabisa.
Karibu sana.
Imekaa vizuri.
Walikusubiri wana Dodoma pia walikusubiri kwa muda mrefu, walikuwa wanasubiri wakusikie leo.
Okay.
Unatamani kuambia kitu gani?
Kwanza upendo ni nguvu, lakini pia vijana tuwe watafutaji, tutafute inapobidi. Kama umepata nguvu sasa hivi, basi unatakiwa utafute na upambanie ajira yako sasa hivi, aidha ni kwa kujiajiri au ni kwa kuajiriwa, basi amini na I mean, tuseme heshimu kile ambacho kinakupa ugali wako wa kila siku. Kama mimi nimekuja hapa Tonny Cosmetics sasa hivi nikiwa kama ni mtu ambaye na product zangu na pia nimekuja kutambulisha product yangu mpya, lakini ningekuwa siheshimu kazi yangu na siheshimu kile kinachoniingizia ugali, ningesema tu natuma watu, lakini nimeweza kuja mwenyewe, naweza kukaa na kuwahudumia wateja wangu mwenyewe. Utaona mwanzo mwisho niko hapa kwa ajili ya kuwahudumia wateja wangu. Kwa hiyo naheshimu kile ambacho Mungu kanibariki. So na washauri na wengine pia hivyo hivyo, waamini na waheshimu kile ambacho kinawapatia riziki.
Umependeza sana. Nani amekufanya umependeza namna hii?
Unajua mimi ni fundi cherehani, ni njaa tu zimenileta kwenye vipodozi, lakini mimi kazi yangu bwana ni cherehani. Kwa hiyo nguo yangu unayoiona popote, aidha kama sijakata mwenyewe nimeshona mwenyewe, nategemea na muda.
Ni wewe.
Nikiwa sina muda, na mafundi wawili sana nawaamini, Isaya na Nuhu, hao ndio mafundi wangu bingwa kabisa Dar es Salaam.
Hawa wanapatikana Dar es Salaam.
Kwa hiyo nikishindwa kushona mimi, basi wao ndio wanaelewaga nini nataka. Kwa hiyo hata nikimwelekeza kwenye simu na kumtumia mshono, anakuwa anajua nini nataka. So yeah.
Haupendi zile za kwenda dukani kuchagua hii na hii na hii?
Napenda na ziko ni nzuri sana kuliko hata za kushona, lakini mimi sipendi kubanwa, alafu pia sipendi kufanana. Napenda kuvaa oversize, lakini pia napenda kuwa mimi kama mimi, sio kwamba unakuja labda tumefika hapa Dodoma, niko tena nahudumia wateja wangu, mteja naye anaingia huyo huyo, yani inakuwa sio yani jau. Kwa hiyo mimi napenda kupendeza, lakini napenda kuwa mimi kama mimi.
Okay.
Aidha nipendeze nisipendeze, utajua wewe, lakini mimi ndo kitu changu nakitaka hicho nilichokivaa ya.
Hivi tukianza kupiga hesabu hapa ni kama kiasi gani kwa haraka haraka?
Hamna kitu kawaida.
Mamilioni mangapi hapa?
Yaani katika vitu usiumize kichwa ni masuala ya nani ya mimi eti kunini kuvaa sijui kufanyaje.
Pigie hesabu kwamba hapa labda laki.
Hapana, kitu cha bei sana hapa ni hii cheni na hii bracelet na miwani. Hivyo ndo vitu vya bei.
Heleni
Hereni hapana, ya kawaida. Hii ndi original. Lakini pia miwani pia yes.
hii.
Lakini raba ni kawaida, ni ya Baba P nimechukua tu kwa sababu sikuwa na muda wa kununua, nimechukua tu raba ya Baba P na of course Baba P vitu vyake ananunuaga gharama. Kwa hiyo siwezi kuikadiria wala kujua, lakini yeye kwenye nguo na raba tunagombanaga, nasikiaga hasira kwa sababu ni kitu ambacho anazingatia sana. Kwa hiyo inawezekana raba pia ni bei, ila mimi sijui kwa sababu sijanunua mimi. Yeah, ila miwani mimi namaliza hela sana kwenye miwani na cheni za labda silver, yani cheni sivai feki kabisa. Nikivaa feki ni zile za swaga, lakini cheni na bracelet huwa napenda kuvaa yenyewe. Ni chafu tu sijaisafisha, lakini ni original.
Ni nguo za aina gani ambazo unapenda wewe kuvaa?
Mimi napenda two piece, napenda mabwanga, napenda kama ni kwenye event napenda kuslay, yani ile gauni liwe kule, mimi niko kule, yeah. Ndio vitu napenda. Sipendi nguo fupi. Nikivaa ujue tu hapo nimelazimishwa kuvaa, au labda kuna photoshoot naenda kufanya au kuna shooting yoyote naenda kufanya, lakini not otherwise. Na nikivaa nitawauzi wale walioniambia nivae nguo fupi, sababu lazima nitie na visoksi kidogo, maana mimi sipendi kuacha mwili wangu wazi. Mwili umeumbwa, mwanamke umeumbwa, mwili wako ni wa mtu mmoja tu, kwani uonyeshe onyeshe? Kwa hiyo mimi sipendagi nguo fupi kabisa.
Okay. Ukiwa unatoka unapenda kutumia makeup ya aina gani? Simple au full?
Sina makeup, ni lipstick tu, na hivi bora nilete tu lipstick zangu kwa sababu naona watu wa lipstick kidogo Wanaleta lipstick ambazo zinaharibu watu. Kwa hiyo sometimes nahangaika lipstick, labda niende MAC, umeona niagize, umeona. Kwa hiyo ni lipstick tu ndo nazingatia. Lipstick, gel ya kulaza nyusi, basi na serum zangu za WOLSHER. Sipaki makeup kwa kweli.
Kuna wanja wala nani?
Sina kope, sina wanja, sina nini. Yaani makeup, sijui makope mawanja, hapana. Siwezi.
Kuna nataka nikurudishe nyuma kidogo. Wakati watu wanakufuatilia fuatilia, ulikuwa unapenda sana kutumia zile pipi za rangi nyekundu. Hivi ile idea ya kuja na kwenye kuigiza unatumia pipi ilikuwa ni ya kwako au kuna mtu alikwambia? Kwa sababu ile nafikiri ndo kama watu walivutiwa nayo sana.
Ni utoto tu na siwezi kufanya tena. Ni utoto ndugu yangu, siwezi kufanya tena kabisa. Yaani siwezi. Ni utoto tu. Kuna vitu bwana unapitia. Ni utoto. Nipe hela hapo sifanyi. Nitakula lakini kisirisiri, lakini ile na mbele za watu hapana, siwezi. Mama mwenye watoto wawili siwezi. Ni zamani.
Wewe unapenda kutumia chakula cha aina gani ambacho
Mimi napenda ugali, napenda ndizi na nyama. Yaani nyama ndo zinazonilostisha kweli kweli, zinaniletea mwili. Yaani nyama.
hapo aina gani, ya kuchoma, ya kukaanga, ya kuchemsha, ili mradi ni nyama?
Nyama. Yaani yoyote ili mradi nyama.
Okay. Na ukiwa unatamani kwenda labda ku refresh mind, unapenda sehemu gani ambayo ni nzuri zaidi kwako?
Kiukweli ku refresh mind sijafanya hivyo vitu siku nyingi. Nafikiri nimejiwekea bajeti ya mwakani kwenda kufanya hivyo vitu na familia yangu, ila kwa sasa hivi sijapata hata huo muda na wala hata sijawaza ku refresh mind. Though napenda kusafiri na kulala hoteli nzuri nikiwa na pesa ya ambayo haina matumizi. Au sina ile yani vitu vingi, yani sina matumizi, nini niseme, mahitaji mengi au hela, kuna muda unakuwa umeshamaliza vitu vyako, kama madeni umelipa, sijui nini umelipa, kale kanakobaki kale. Napenda kwenda kutulia hotel 5 star, napenda sana kulala sehemu nzuri. Na ndio maana hata sehemu yangu ya kulala nimeitengeneza vizuri yani. Umeelewa eh? Ehe, kuwe kusafi, furniture kali, kuna ubaridi muda wote, hakuna nzi wala kitu gani kinachopita, ndio vitu napenda. Hiyo ndo starehe yangu kubwa. No clubbing, no pombe, pombe siku hizi kidogo tu naonja onja, sio ile kwamba yani unanikuta a a. Kwa sababu unajua unapokunywa sana asubuhi kuna matukio yanakupita. Utachelewa tu kuamka, utachelewa program zako. Sasa unajua sasa hivi wakati ni mali. Na ukiwa busy sana, ukiwa mtafutaji sana, na ukiwa ushajua nini maana ya utafutaji na nini maana ya majukumu, hata yale masaa 12 unaona ni madogo, unatamani yawe 24. Kwa hiyo kiukweli sina muda wa kupoteza kabisa. Niko nje ya muda mwanangu.
Sawa. Wolper, nyumbani kwako kitu gani ambacho unapenda kuwa unakitizama mara kwa mara ndani pale?
Watoto wangu. Yaani hao ndo napenda kuwatizama muda wote. Kwanza wakiwa wamelala naenda kuangalia kama wanahema. Yaani ni watoto wangu, hakuna kitu chenye thamani kiukweli pale ndani kama wale watoto. Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu na naendelea kuombea ulinzi. Yaani naendelea kuwaombea ulinzi, yani big time kiukweli. Yeah, hao ndo faraja yangu kubwa mno.
Na tunaona wasanii wengine pia wana bidhaa kama jinsi ambavyo wewe hii ya WOLSHER. Kuna namna fulani inakuwa kama ngumu kusapotiana, ina ukweli ndani yake?
Inategemea. Mimi kwa kweli si nani hiyo sana. Mimi na support sana. Ila sinaga bahati ya kusapotiwa. Ila sijawahi kuhesabu wala kujutia kwa sababu nimeumbiwa kusapoti. Yaani mimi ni daraja. Umenielewa? Utapanda, tutapita. Yaani mimi ni mgongo wa wewe kuvuka, you know. Yeah, nina hicho kipawa cha kuwa daraja, cha kusapoti, kusaidia. Kwa hiyo uwaga sijawahi ku blame wala ku mind kwa nini hujanisapoti kama mimi ninavyokusapoti. Kwa hiyo hivyo vya wao kutokusapoti, kusapoti mimi sizingatii sana.
Hivi umejikita sana kwenye biashara, vipi upande wa uigizaji umekaaje?
Uigizaji nafanya, lakini naangalia sana story yenye maadili, story ambayo haiwezi kuvua utu wangu au labda kidogo kumshusha heshima mtu aliyeniweka ndani ambayo ni mume wangu, lakini pia wazazi wangu na wakwe zangu. Kwa hiyo mara nyingi story nyingi zinanipita. Lakini pia Njeri, unajua unapokuwa mfanyabiashara ukaacha biashara yako alafu ukaenda tu kwa ajili tu ni umepewa tu hela fulani, pia inakuwaga ni shida. Japokuwa story ikiwa ni nzuri na najua kabisa kwamba hii itanifikisha pale, nitafanya hata kama ni hela ndogo. Kwa sababu gani? Bila movie, bila mimi kuwa mcheza filamu, hakuna mtu ambaye angenijua wala hakuna biashara ambayo ningefanya labda nikapata wateja na nini, labda ningepata wateja lakini sio kama vile nilivyokuwa na jina. So naheshimu sana kipaji changu, naheshimu kazi ambayo imenitambulisha kuwa huyu ndo Wolper. Kwa hiyo in